Mwili wa aliyekuwa mwenyekiti mtendaji wa makampuni ya IPP Dr. Reginald Mengi tayari umeshawasili jijini Dar es Salaam kwa ajili ya taratibu nyingine za mazishi ambazo zinataraji kufanyika siku ya Alhamis hapa kwenye kijiji cha Nkusinde kwenye kitongoji cha Kisereni mkoani Kilimanjaro. Ayo TV pamoja na millardayo.com imefika nyumbani na imekuta shughuli mbalimbali zikiwa zinaendelea ikiwemo swala zima la uchimbaji wa kaburi ambalo atapumzishwa Dr. Reginald Mengi. Na hapa ni kwenye makaburi ya familia, na hapa ni sehemu ambapo amezikwa mama mzazi, baba mzazi pamoja na mtoto wa marehemu Dr. Reginald Mengi.
Naitwa Wile Mushi, mwanafamilia. Kama unavyoona shughuli inayoendelea sasa hivi hapa ni matayarisho ya eneo ambalo atapumzishwa Dr. Reginald Mengi. Hapa ni nyumba, ni eneo la familia Abraham Mengi.
Huku ni nyumbani na huyu ni ndugu yetu, ni rafiki yetu, na sisi Isaac Machame ama Kichaga, kwa mafanikio ya kiutu ambao alikuwa nayo yeye, sio tu fedha, yani kusaidia watu, wajibu wake katika jamii. Kwetu sisi ni pigo kubwa sana, ni kama vile tumepoteza Mangi wa kwetu. Kwa hiyo mimi sio wakuja tu kuzika, pamoja na rafiki zangu wa kanda hii, sisi ni kutangulia kabisa na kuona tunaweza tukafanya vitu gani kama kushirikiana, lakini nchi imeumia sana na Kilimanjaro imeumia sana kwa sababu Mengi alikuwa na mambo ya msingi mengi sana kwa jamii yetu, kuanzia mazingira, upendo kwa watu wengi sana. Unaweza ukamwelezea kwa kirefu sana kama ambavyo watu wengi wamefanya, haitoshi kwa dakika chache, pengine labda mtu amwandikie kitabu.
Kama ambavyo tumekuja hapa kwenye nyumba yake hapa nyumbani Machame kutoka Arusha kwa ajili ya kuja kuungana na familia nzima ya Dr. Reginald Mengi na wafanyakazi wote na waombolezaji wa nchi nzima, na mimi nimeungana nao kutoa pole. Kuelezea msiba huu kwa kweli watu wengi wameshasema mengi. Mimi niseme kwamba sisi kama viongozi wa serikali tuna mwenzi mzee Mengi kwa sababu ya jitihada zake katika nchi hii. Ni mtu ambaye ni mmoja wa watu ambao wana mchango mkubwa kwenye uchumi wa nchi yetu, hasa kwenye sekta ya viwanda, sekta ya habari, vyombo vya habari, sekta ya magazeti na shughuli nyingine zote, huduma za jamii. Kwa hiyo ni mtu ambaye dunia nzima inalia, nchi inalia na familia inalia. Nimekuja hapo kutoa pole, kuambia familia ya Reginald Mengi kwamba msiba huu sio wa kwao. Msiba huu ni wa taifa, msiba huu ni wa dunia na msiba huu ni wa watu wote. Kwa hiyo wasijisikie kwamba wametokewa na mtu, sisi wote hapa tunaungana nao, na niseme kwamba tutamkumbuka kwa jitihada zake, akili kubwa aliyowekeza. Kumbuka serikali hii ya awamu ya tano nasema mambo ya viwanda, lakini Reginald Mengi ameanza katika awamu zote, ya kwanza, ya pili, awamu ya tatu, ya nne, ya tano, sera yake ni ya viwanda. Kwa hiyo ni mtu ambaye hata matendo yake na shughuli zake serikali ndio imeweka kwenye sera, na ni mtu ambaye analipa kodi kwenye nchi. Kristo tumepoteza mwanauchumi, mfanya biashara muhimu, na familia nyingi zinalia kwa sababu Mengi amegusa familia nyingi katika nyanja, watu wote walioajiriwa katika biashara zake, watu wote waliowasaidia, wote wanalia. Kwa hiyo tumesema msiba ni wa wote, tutaelekea kushirikiana kuanzia leo mpaka siku atakapozikwa Alhamisi. Nimekuja hapa kutoa pole, poleni sana jamii yote.